Nanunua ndege, nanunua ndege, ndege iko wapi? Wewe unajua ndege? Ndege sio kama boxer unaenda kununua tu unavaa. Wewe mwandishi, show ya Masasi ya Makonde na show ya Mwambino ya Mbeya City, au sio bwana? 100% imebengi wapi? Wewe kama mwandishi nipe jibu. Ukinipa jibu ndo naanza kutapuka madini yangu hapa.
Utanipa shilingi ngapi?
Eh?
Utanipa shilingi ngapi?
Nakupa zaidi ya, yani hapa nakupa zaidi ya 60,000 au 50,000. Nakupa hapo ondoke nayo. Ukapande pamtoni upate maji ya kunywa uende kwenu Mbezi ukapumzike. 100% show ya Makonde Masasi na ya Mbeya City ya Mwambino. Ipi mbamba? Hebu nijibu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ebana, tukaona mambo yasiwe mengi bwana, tumtafute meneja Dingano, meneja wa Konde Gang, meneja Dingano kama kawaida, meneja wa Konde Gang Dingano.
Niambie babu. Show Sana.
Sasa hivi unafuatilia show za Mondi eh?
Zile show bana, vile show au zile show viji show. Zile show au viji show. Show ya Mbeya si imebuma ile? Au nyinyi hamjaangalia?
Fanyaje?
Show imebuma, hamna kitu mule.
Ile show ya Mondi Mbeya?
Show ya Mondi imebuma. Nani asiyofahamu kwenye media?
We.
Wewe mwandishi hujui au unataka unafiki? Unaelewa kila kitu kinachoendelea. Show ya Mbeya ya Diamond Kwishney. Alafu mwisho wa siku anaanza kumdiss dogo. Rayvanny, sijui nini, sijui nini. Piga wewe kama wewe Mondi, Rayvanny kama Rayvanny. Wewe unaanza kumzungumzia mtu alafu unaanza kumdiss vitu vya ajabu ajabu. Watu wa Mbeya wamekasirika.
We.
Huwezi kumtenda mtoto wao namna ile alafu ukapiga show. Rayvanny, Rayvanny, Rayvanny. Kwanza Rayvanny wa nini? Cheza wewe kama Diamond, Diamond Platnumz. Cheza wewe kama wewe. Pale yani pale sisi yani pale ona pale ile show ya Mbeya, pale atakiwa Zuchu, yani wale wasanii wote wasiwepo kwenye media. Pale wote wasiwepo. Awepo yeye kama yeye Diamond Platnumz. Tungejua anachokifanya, lakini kapeleka wanakijiji kibao. Sawa bana. Kapeleka waandishi wa habari kibao. Au sawa bana. Kampeleka Zuchu, kapeleka kina nani, kina nani, kina nani, akina Lava Lava, Kushner. Show imebuma. Hamna kitu.
We.
Hamna kitu. Unajua kila kitu kina muda wake. Sawa bana. Muda umeisha mjomba, kubaliana na mazingira. Bora ukae chini ujiulize, uteme madini mengine utapiga show. Kwa nini usitulie sasa hivi? Tulia mjomba, huu upepo wa Konde Boy. Au wewe ufahamu swala hilo mjomba? Show ya Mbeya tusizungumze sana. Hebu nisiende mbali, show ya Burundi. Burundi ni nje ya nchi. Tunazungumzia ndani hapa hapa. Au sio bana? Achana Burundi, maana Burundi kule tukizungumzia mambo ya Burundi nitawaua na pressure. Au sio bana? Tunazungumzia hapa hapa ndani hapa. Masasi na show yake ya Mbeya. Wewe kama mwandishi 100% iko wapi? Wewe kama mwandishi, unajua hapa tusiongee unafiki. Hapa tunazungumza kitu ambacho kiko wazi. Au sio bana? Wewe mwandishi, show ya Masasi ya Makonde na show ya Mwambino ya Mbeya City. Au sio bana? 100% imebengi wapi? Wewe kama mwandishi nipe jibu. Ukinipa jibu ndo naanza kutapuka madini yangu hapa.
Utanipa shilingi ngapi?
Eh?
Utanipa shilingi ngapi?
Nakupa zaidi ya, yani hapa nakupa zaidi ya 60,000 au 50,000. Nakupa hapo ondoke nayo. Ukapande pamtoni upate maji ya kunywa uende kwenu Mbezi ukapumzike. 100% show ya Makonde Masasi na ya Mbeya City ya Mwambino. Ipi mbamba? Hebu nijibu.
Mwambino.
Ya Mwambino? Mwambino kimebamba nini hapa? Show ya Domo hamna kitu na kila mtu anajua. Au sio bana?
Kule Mbeya.
Show ya Mwambino imebuma na hamna sio fahamu. Hadi nyinyi waandishi mnafahamu. Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Sawa? Kila kitu kina muda. Unajua blow inafika kipindi anatakiwa atulie kwanza. Sawa bana? Sawa, tunakubaliana wewe ni mwanamuziki mkubwa, umeshafanya mambo mengi, sawa bana. Lakini huo muda sio wako. Hawa kina P Diddy wenyewe sasa hivi kwa wametulia, wanawachia vijana kina Chris Brown anafanya maisha. Umeelewa sijui? Akina P Diddy wametulia? Wametulia. Au sio bana? Akina Jay-Z wametulia, hawatoi ngoma kama watoto wadogo wanavyotoa sasa hivi, wanatoa ngoma kutokana na mazingira yalivyo, hawataki kudhalilika. Umeelewa sijui? Kwa sababu watoto wadogo sasa hivi Marekani wanaimba, watoto wadogo hawa akina Bieber, akina Tyga, akina Chris Brown hao wanakuja juu. Umeelewa sijui? Kuna madogo janja sasa hivi wana moto. Kwa hiyo wale mablo wanajua sawa, sisi tumeshafanya game au sio bana? Tuna hela, tuna kila kitu. Lakini hawa madogo tukisema tuambambe nao bawa moja hawa, hawa tunadhalilika nao hawa. Kwa hiyo cha kufanya tuache madogo wabengi na tuwasupport. Au sio bana? Ikiwa na wao vile vile wanatoa ngoma zao na madogo wanasupport.
Lakini wakisema wakimbizana akina Tyga, au sio bana, na akina Chris Brown, au sio bana, na akina Justin Bieber, kuna wasanii kibao sasa hivi wa Marekani madogo madogo janja tu wanapiga muziki mtamu kama wa Nigeria wale. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku akina P Diddy wenyewe, akina Jay-Z wenyewe, akina Kanye West wenyewe, au sio bana? Wanegonga ngoma kali akina Dr. Nani sijui kitambo hicho. Wanajua kabisa sasa hivi kuna maproducer wanakuja.
Maproducer wapya.
Wapya wakali. Wanakuja moto kiasi kwamba hadi yani wanateka vizazi kwa vizazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wale malegend wanatulia pembeni. Wanaangalia sasa hivi nifanye nini, sasa hivi nifanye nini. Ukikurupuka kurupuka ndo kama haya Mwambino anayekurupuka ya Diamond. Anakurupuka kushindana nani? Na Harmonize.
We.
Umeelewa sijui? Sasa Harmonize sio kushindana naye. Sawa bana. Sisi tunazungumza. Yes, anasema mtoto wake amemzaa mwenyewe, sijui wajukuu zake, sijui mtoto wake, si ndio? Sasa unabisha vipi na wajukuu zako? Unashinda vipi na watoto wako? Mimi nilijua Diamond level zake sasa hivi atafute kiki na kina Davido huko, kina Wizkid huko, au sio bana? Akina Burna Boy huko, au sio bana? Wanashindana kwenye mitandaoni huko kutweet vitu na kwa moja au nyingine, au sio bana? Lakini mwisho wa siku unakuja wewe unakuja kushindana na akina Dogo Aslay, akina Marioo, akina Harmonize, akina Ibra. Unashindana na akina sijui na akina Angela. Mwisho wa siku unakaa kwenye media kubwa huko BBC, huko Ulaya, huko Uingereza, unaanza kusema kwamba hawa wajukuu wangu si inakujaje? Zungumzia wewe pale umeitwa wewe kama wewe Diamond, kama Diamond. Zungumzia wewe kali yako wewe kama wewe. Umenyelewa sijui? Mambo ya kumzungumzia Harmonize sijui, mambo ya kumzungumzia sijui wajukuu sijui hayo hayana maana yoyote. Ndio haya sasa yanatokea. Kila kitu malipo hapa hapa duniani. Anayekudanganya eti malipo sijui ukahela hamna, kule tunaenda tuko safi baba. Umenyelewa? Wewe ukinifanyia baya basi Mwenyezi Mungu ndiye atakuhukumu hapa hapa. Umenyelewa sijui? Kule tunakoenda kule God anatupokea tukiwa wepesi, hataki kesi za ajabu ajabu za duniani kule. Umenyelewa sijui? Sasa yeye anasaidia nini?
Mondi.
Rayvanny kampigisha milioni 50 juzi kati hapa. Ameenda kwenye show ya Nandy. Show ya nani? Ya Nandy kwenda kusupport. Ameenda kusupport. Umenyelewa sijui? Lili ile kapigwa milioni 50. Nasaidia, unamsaidia nani sasa kwa staili hizo? Umenyelewa? Mwache dogo atanue mabawa yake. Si ndio bana? Mwache dogo atanue mziki wake. Ile show ilikuwa ya Nandy, sio show ya Rayvanny. Sawa bana? Rayvanny kaenda kutoa support tu maskini ya Mungu. Dada na kukubali. Hebu twende sawa. Maisha yaendelee. Wampige basi final alivyoenda kupiga pale Azamka. Si ameenda Azamka? Ameenda kufanya nini Chamazi?
Chamazi.
Wampige final pale, mbona wamekaa kimya? Awali alipeleka faili kule bana, Diamond naomba nikapiga show Amka. Sijui wapi, sijui Azamka, si ndio? Amepanga mashambulizi yake yeye na lebo yake yeye na kampuni yake yeye na ndugu zake. Kaenda Azamka kachukua hela kaondoka na kijiji. Na dogo kapiga show mzuri maskini ya Mungu. Ndio yale Diamond hataki yale. Alofanya Rayvanny yale Diamond hataki kusikia hata kidogo.
We.
Anataka muda wote akaeva kwa pani kwa pani kwake hapa. Hapa kwa pani hapo unuke kwa hapa muda wote. Sasa mambo sasa hivi hayapo ndugu yangu. Rayvanny alichokifanya siku ile pale Azamka pale Chamazi. Inaonyesha kabisa Rayvanny ni msanii mkubwa. Mnasema sijui ambaye anaweza kujitegemea akaweza kusaidia vijana wengine kama Konde Boy anachokifanya. Au sio bana? Dogo kaenda pale kwa Nandy fine. Akienda huku fine. Akienda huku fine. Kwa hiyo akajifungia tu ndani, si ndio? Kisa hajamaliza milioni 200. Si ndio manake? Si ndio manake? Sasa unasaidia nini wewe? Nanua ndege, nanua ndege, ndege iko wapi? Wewe unajua ndege? Ndege sio kama boxer unaenda kununua tu unavaa. Wewe mwandishi, show ya Masasi ya Makonde na show ya Mwambino ya Mbeya City, au sio bwana? 100% imebeng wapi? Wewe kama mwandishi nipe jibu. Ukinipa jibu ndo naanza kuchapuka madini yangu hapa.
Utanipa shilingi ngapi?
Eh?
Utanipa shilingi ngapi?
Nakupa zaidi ya, yani hapa nakupa zaidi ya 60,000 au 50,000. Nakupa hapo ondoke nayo. Ukapande pamtoni upate maji ya kunywa uende kwenu Mbezi ukapumzike. 100% show ya Makonde Masasi na ya Mbeya City ya Mwambino. Ipi mbamba? Hebu nijibu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania